Wa mwisho wa ligi kuu ya Tanzania bara akiachana na klabu ya Young Africans. Tupo na mjumbe na kamati kuu ya klabu ya Young Africans, atatuambia taarifa hii imekaaje na Watanzania kiujumla, mashabiki wa Young Africans wanatamani kujua ni kipi zaidi ambacho kilimfanya Ramovic aondoke. Tuliona msimu uliopita coach Gamondi akitimuka hatua kama hizi. Anaenda kujiunga moja kwa moja na mjumbe kamati kuu ya klabu ya Young Africans. Mjumbe, habari za usiku huu?
Habari za usiku huu ni tunashukuru Mungu. Habari za hapo studio?
Niko salama kabisa. Karibu nikukaribishe tena na wasaa mwingine kabisa. Mshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa, tuko vyema kabisa kuendelea kuwachakata ya kimichezo zaidi. Kuna taarifa mjumbe nasikika, Watanzania nataka kujua kocha Ramovic hatima yake imekuwaje? Mbona tunaona mauzauza?
Kabla sijalijibu hilo, kitu ambacho umekisema kuhusiana na kocha mkuu wa Dar es Salaam Young African Said Ramovic kwamba yoyote yule anayeajiriwa kwenye taasisi ama kampuni ama kwenye vyombo vya serikali, yoyote mwenye kuajiriwa ana haki au taasisi ina haki ya kwenda kumwachisha kazi ama kuvunja naye mkataba. Kwa hiyo hata wewe sehemu ambapo unapofanyia kazi huwezi kufanya kazi miaka 100. Itafika muda utaachana na hiyo taasisi ama hiyo radio yako ama TV yako, na mwishowe tutakuwa changamoto zingine. Narejea kwenye swali ambalo umeniuliza hapo. Ni kweli kocha ziko taarifa kutoka ndani na zikieleza kuhusiana na utaratibu ambao kocha aliyokuja nao katika klabu yetu ya Yanga, lakini pia tunapenda kuwaambia wanachama pamoja na mashabiki wa Dar es Salaam Young African kwa maana kwamba kipindi hiki wakae kwa kutulia, kwa maana kwamba siku zote Yanga tunatengeneza timu na vile vile hatuwezi kutengeneza timu isiyokuwa ya kiushindani. Kwa hiyo tunawaamini viongozi wetu wa juu kina Engineer Hersi, kina Arafati makamu wa rais, pamoja na sisi wajumbe, lakini mashabiki na wanachama wakae kwa kutulia, kila kitu kitaenda kuwa sawa na hakika kabisa ubingwa tutaenda kupigania na ubingwa utakuwa katika mikono yetu kwenye kikosi hiko cha Yanga. Kwa hiyo kocha gani anakuja na kwa nini kocha huyu anaondoka na kwa sababu zipi zilizomfanya kocha huyu aondoke, ni mambo tu ya klabu na sisi viongozi tumeamua hilo, kwa sababu kocha anapoenda kujaza mkataba na klabu husika kunakuwa na makubaliano. Makubaliano hayo hayakuweza kutekelezwa kwa upande wa kocha kwenda kwa klabu, lakini sisi klabu tuliweza kumtekelezea kile ambacho yeye anachokihitaji, lakini kocha mwenyewe bado hajaweza kutekeleza kile ambacho klabu inachokihitaji. Kwa hiyo kwa minajili hiyo ni kweli tumekaa kikao cha mwisho na kumbuka kwamba kesho tunacheza dhidi ya Ken Gold kutoka pale Chunya mkoani Mbeya. Lakini nadhani kesho itakuwa ni mchezo wake wa mwisho na ataenda kuwaaga mashabiki katika dimba la KMC pale watoza ushuru.
Na umezungumzia sababu ya kocha kuondoka na klabu ya Young Africans. Sababu ni nini? Watanzania na mashabiki wa Yanga wanataka kujua sababu kubwa haswa ambayo imeondoka. Kocha amekuja yadumu takriban miezi miwili bado hajatoboka, lakini naoshuhudia anatimuka. Sababu kubwa ni nini?
Sababu siwezi kuisema hapa hadharani na siwezi kuitaja kwenye vyombo vya habari, ila niseme kitu kimoja, nirudie kile ambacho nilichokisema hapo awali. Kabla ya kujaza mkataba kocha Said Ramovic, kuna makubaliano ambayo kocha Ramo ameweza kuyaweka pamoja na taasisi ya Dar es Salaam Young African. Hayo matekelezo bado mpaka hivi sasa hajaweza kutekeleza kocha huyo kwenda upande wa klabu ya Yanga, lakini sisi Yanga tumeweza kumtekelezea kile ambacho yeye alichokuwa akihitaji kwenye mkataba huo. Kwa hiyo amekiuka na kile ambacho tulikubaliana. Kwa hiyo kama mtu amekiuka kwenye moja kati ya vipengele vya mkataba, ukiwa hujafanya vile ambavyo
Naona mtazamaji wetu wa Dayo Media ni network tu, swala la kimtandao haliko sawa, tutaliweka sawa ili tuweze kurejea vizuri na vyema kabisa tuweze kumsikia sababu kubwa ya kocha Ramovic kutimuka ndani ya klabu ya Young Africans na kapewa mchezo mmoja ambao mchezo utachezwa hiyo kesho, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, ikiwa ni mchezo wa pili kwa raundi ya pili ya ligi kuu ya Tanzania bara kesho. Kesho ni kesho kati ya Young Africans na Ken Gold, na tumeshuhudia timu zote zikijizatiti mazoezini kweli kweli, zikiinua kikosi chao kuelekea mchezo wa kesho, lakini kuna taarifa ambayo imeshtua wengi na mashabiki wa Young Africans kuzungumzia kwamba coach kutimuliwa ndani ya klabu ya Yanga. Tumeshuhudia msimu uliopita tumeshuhudia kocha Gamondi na kitimu.